Kupitia YBE TV, kama nilivyokuambia mtu wako wa nguvu kwamba na kusogezea mtu mmoja hadi mwingine. Ni saa 5 na dakika 28, lakini ni sawa sawa na saa 12 tu kwanza burudani zinaanza, na niko na washikaji wangu. Bwana, mambo vipi bro?
Bado poa.
Bwana, mumepoa kwa kiasi kikubwa. Nani kawavesha usiku wa leo?
Tumevalishwa na Oscar Fashion, mdhamini wa tukio la leo. Kwa hiyo tumefika pale tukachukua mitoko yetu, unaona kama tulivyowaka hivi ndugu yangu.
Bwana, unyama sana. Upo kama nani na kuwakilisha kitu gani kwa hii nyakati?
Mimi ni Director Samu. Nipo hapa kama katibu wa habari na mawasiliano wa MUSTISO na pia ni director, niko na meneja wangu hapa.
Upi ubunifu ambao mmeuona ukifananisha freshers zilizopita na hii freshers ya mwaka 2024 2025 chini ya Mheshimiwa Hemedi Bakari Koki, kipi unahisi creativity imefanyika?
Of course huwezi kulinganisha tukio la mwaka jana na tukio la mwaka huu. La mwaka huu tunaona kuna improvement zimetokea, ndio maana unaona hata mahudhurio yamekuwa makubwa ukilinganisha na miaka mingine. Ukianzia kwenye issue ya usalama, kwa sababu ndio kitu cha muhimu zaidi, kwa sababu hata muda umeenda sana nini, kwa usalama huko 100%, lakini hata stage, eneo, location ilipo, pongezi kwa Mr. Hemedi kama rais wa serikali ya MUSTISO 24 25.
Kama ni mwakilishi wa MUSTISO, kipi ambacho unaweza kushauri kwa serikali ya awamu 2024 25 na serikali ambazo zinakuja, kipi wabuni, kipi waongeze au kipi wapunguze katika Welcome Freshers?
Naomba tujifunze kupitia Mheshimiwa Rais wetu. Kwanza amewapa nafasi wanafunzi wenzetu ambao wana vipaji kutuonyesha kuwa sisi wenyewe tuna vipaji, na tunasema engineer, lakini tuna vipaji. Wanaofuatia nao wajaribu kuiga ubunifu wa mwenzetu ambaye anaweza kuwaonyesha wenzetu wenye vipaji, tuwaone mbele yetu hapa ambao wametoka kupresent muda si mrefu.
Jamaa, tuko live kupitia YBE TV. Takuwa mchoyo wa fadhila kama nitawaacha muondoke bila kutoa shouts kwa wana watatu ambao maybe wanatufuatilia. Tuko live kupitia YBE TV, mtandao wa YouTube tuko live, mtandao wa Instagram. Ni saa 5:30 sasa hivi, lakini burudani za kwanza zinaanza. Naomba udondoke kwa shouts kwa wana watatu ambao wanakufuatilia right now.
Wanangu watatu nao hapa shout out ni naanza kwanza na mwanangu Mjapani, lakini mtu wa pili ni watu wa Samu, hao ni wengi sana, lakini mtu wa mwisho kabisa ni wanangu wa Ikuti ya, kwa sababu hao ndo wanatuweka mjini, si unaelewa?
Ya, sasa umetisha sana na udondoke kwa wana watatu bro.
Mimi cha kwanza ni Apex Studio, Sandis Photographer. Tunamwagia hapo Fonsi Stone na Mjapani matelefoni wote wako Mwanjelwa.
I say mumetisha sana, mumetisha sana kupitia kamera za YBE TV. Niwatakie usiku mwema bro.
Asante sana.
Asa tuko live kupitia YBE TV, tuko live kupitia mtandao wa YouTube. My name is D Presenter. Niko hapa kukuhesabia mtu mmoja hadi mwingine katika red carpet. My name is D Presenter. I'm repeat again. Saa 5 na dakika 31, lakini bado ni sawa sawa tu na saa 12 asubuhi. Yes, bonga nasi kupitia YBE.